Mstahiki Meya, labda nitoe taarifa moja tu ambayo mara nyingi imekuwa ikizunguka na kuulizwa ulizwa. Hii ni kuhusiana na mradi wetu wa TACTIC, wa mradi wa barabara wa World Bank Kahama. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama mtakumbuka au kama mliona kwenye vyombo vya habari, na wewe Mstahiki Meya ukiwa ni sehemu ya uwakilishi huo, mlikwenda kusaini mikataba ya wakandarasi wetu ili waweze kuanza kazi katika manispaa yetu ya Kahama. Ninapenda kutangaza rasmi tarehe 23 tutakabidhi rasmi mradi kwa wakandarasi na consultants hapa Kahama. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunatoa barua kwa wadau, waheshimiwa wale wa kata zote husika utapata barua, na wengine wameshapelekewa barua za kualikwa. Mkandarasi na consultants watakuwepo na watakabidhiwa rasmi sasa baada ya kusaini ile mikataba mbele ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Sasa watakabidhiwa rasmi site wakiwepo hapa Kahama, na watatembezwa kwenye maeneo yote ya mradi ili kazi hiyo iweze kuanza. Kwa hiyo nipenda kutoa taarifa rasmi kwenye baraza, tarehe 23 tutakuwa tunakabidhi rasmi mradi huo kwa mkandarasi ili aweze kuanza kazi hiyo.
Tumesikia baada ya tarehe 23 basi itakapokabidhiwa na miradi hii kuanza. Sisi Wanakahama tulikuwa na kiu kubwa ya barabara za mjini. Sasa tunayo kazi ya kusaidia badala ya kuwa vikwazo. Yaani tusaidie miradi yetu itakapoanza ili iweze kumalizika haraka, tusiwe vikwazo hata kidogo. Wanasema ukitaka kusafisha shamba utakata miti. Kukata miti ni hasara, ni kuharibu. Lakini lengo lako ni kuotesha mazao unayotaka yaote. Kwa hiyo tunakwenda kung'arisha mji. Kuna mambo mengi yatapita hapo. Tunaomba kabisa huko tuliko waheshimiwa madiwani, kwenye sehemu ambako miradi itapita, tuwe tayari kutatua kero ndogo ndogo ili mradi tuhakikishe mradi yetu haisimami. CCM oyee. Hili nimeona niliseme, najua hata siku nitarudia. Tarudia kwa sababu kiu ya Watanzania Kahama ni kuona Kahama yetu inajengeka, sio maneno maneno. Kwa hiyo tuwapongeze sana mkurugenzi Stahiki Meya na timu yako, waheshimiwa madiwani, mmepambana sana sana sana. Lakini niwaombe pia TARURA, zipo sehemu zina mabonde na maporomoko makubwa. Tunajua bajeti yetu, tunakwenda kwa namna inayopatikana. Tuombe tu kwamba barabara ambazo mtakuwa mnaziingiza kwenye ujenzi, anzieni huko kwenye matatizo.
Wananchi wana furaha na wameshauri ikiwezekana kupitia mapato ya ndani basi bajeti hii iweze kuongezwa, kwa maana imeonyesha mapokeo kiasi kwamba kuisaidia idara yetu ya TARURA ambayo ina mabarabara mengi imefikia sehemu baadhi ya maeneo inashindwa kuyafikia kwa wakati kulingana na bajeti walionayo, lakini kwa kutumia mapato ya ndani kwa kweli wananchi wana furaha na wameshauri ikiwezekana bajeti yetu iongeze, kwa maana imeleta mapokeo ambayo ni ya haraka tofauti na TARURA jinsi inavyoenda kwa kusuasua kulingana na bajeti walionao.